Na mtazamaji wa DJUMA TV, bado tuko Soko Matola hapa Mbeya, karibu na uwanja wa Sokoine, si ndio?
Ndio.
Ya, tuko hapa tunazungumza na mashabiki na hapa tuna zawadi kutoka Mr. Cap Limited. Hawa ni wauzaji wa kofia, wanapatikana mtaa wa Muhonda na Msimbazi. Kofia zao zinapatikana kila aina ya brand, unaweza ukajipatia pale mtaa wa Muhonda na Msimbazi au kawasiliana nao kwa mawasiliano namba ambayo itakuwa hapo chini. Niko na mzee hapa au tunasema ni mzee kijana. Tamani kumuuliza maswali matatu, ataweza kujibu maswali matatu, ataondoka na zawadi ya kofia kutoka Mr. Cap Limited. Bana kwema.
Kwema isa.
Unaitwa nani?
Naitwa Juhudi Julius.
Juhudi Julius. Yaani shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba Sports Club. Simba ina herufi ngapi?
Simba ina herufi zipo
5, 6.
Ah, bwana una
Simba, Simba. Wewe si shabiki wa Simba?
tulie sasa.
Ah, Simba yeye. Moja, tunahesabu mara tatu.
Zipo tano.
5. Simba. Tuhesabu.
S I M B A.
Ngapi?
Tano.
5. Simba.
Simba.
Herufi Basi tuseme umepata.
5. Sawa.
Unaitwa nani?
Juhudi.
Juhudi. Na unapambana kupata hizi kofia kutoka Mr. Cap. Basi tunaenda swali lingine.
Nimepata?
Umepata swali la kwanza.
Basi nipe kofia yangu.
Bado maswali matatu. Bado utapata kofia, yani usiwe na wasiwasi. Utapata tu. Hii ni zawadi kutoka Mr. Cap Limited. Sisi hatuwezi kuing'ang'ania. Hatutaki turudi na hizi kofia, tunataka tuziache Mbeya. Tunaenda swali la pili. Uko tayari?
Wewe twende.
Unaweza ukanitajia majina kamili ya mwenyekiti wa Simba? Nitajie majina kamili ya ya mwenyekiti wa klabu ya Simba.
mwenyekiti wa Simba, Anaweza Bustazi Mangungu. Bustazi Mangungu. Mustazi Mangungu.
Ah bana, niangusha bana. Hebu weka sawa. Nakupa nafasi ya mwisho, weka sawa. Anaitwa nani?
Bustazi Mangungu. Huyo mwenyekiti wa Simba.
Wewe umeanza muda gani kushabikia Simba?
95.
95?
Yeah.
Sasa mwenyekiti wa Simba anaitwa nani?
Mustazi Mangungu.
Hem bana, hebu weka sawa hilo jina.
Bustazi Mangungu.
Yeah, anaitwa Murtaza Mangungu. Umeenda sawa?
Mustazi Mangungu.
Ah. Jamani, amepata amekosa? Anaitwa nani?
Mustazi Mangungu.
Sawa. Tunaenda swali la tatu ambalo la mwisho. Swali la tatu la mwisho unapata kofia. Una juhudi? Uko tayari swali la tatu?
Twende.
Mara mwisho Simba kuifunga Yanga ni mwaka gani?
Mara mwisho Simba kuifunga Yanga?
Yaani nyinyi Simba kuwafunga Yanga. Mara mwisho ilikuwa mwaka gani?
Mara mwisho kuifunga Simba
kwa ushindi wa goli ile.
Ilikuwa ni mwaka
swali nyanya.
Mbona una haraka?
Ah, mimi sina haraka, nakupa dakika moja. Tunaanza kuhesabu jamani, si ndio? Dakika moja mpaka tufike 10. Tukifika 10 basi tutakuwa umekosa. Mara ya mwisho Simba kuifunga Yanga ilikuwa mwaka gani? Na ulikuwa ushindi wa magoli mangapi?
Yaani walioenda mpaka penalty au mpaka nani?
Yaani tunataka mlishinda goli ngapi mwaka gani?
Tushinda kwa penalty. Mara mwisho tulichukua ngao jamii mwaka huu. Ufunguzi wa mwaka jana. Mwezi wa ufunguzi wa ligi 2023, ufunguzi wa ligi Na 23.
2023. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juhudi Julius.
Juhudi, umepambana, umefanya juhudi na umeshinda. Japokuwa kuna swali ambalo subiri, tunakupa ofa kwa sababu kuna swali moja ambalo umekosa. Ambalo ulikuwa umekosa. Kwa hiyo lakini sisi kama washiriki au mabalozi kutoka Mr. Cap Limited tunakuzawadia kofia mojawapo hapa kwa sababu umejitahidi, umefanya juhudi kama jina lako lilivyo. Unawaambia nini sasa Mr. Cap Limited?
Waambie hivi. Mimi kwanza naitwa Juhudi Julius. Ni Msafwa, ndo wenyeji wa Mbeya. Hao wengine mnaosikia ni wahuni tu. Sisi ndo wenyeji, ndo machifu hapa mjini Wasafwa. Kwa hiyo nasema hivi, biashara zidi kupanuka na waendelee vizuri kwa sababu wamepita kwa njia hii. Karibu sana wana Simba Mbeya, tupo wa kumwagika. Karibu sana, tunawatakia biashara zao njema.
Unachagua kofia gani sasa hapa?
Adidas. Yeah. Yeah.
Hebu ivae tuone kama inakutosha.
Huu mzigo wenyewe. Huu mzigo ndo wenyewe.
Waambie neno moja Mr. Cape.
I say Mr. Cape mnatisha. Hii balaa. Wasema tunasema muhogovia. Muhogovia.
Bana ni original eh?
Original hii. Muhogovia amevaa chifu hapa muhogovia.
Unawaambia nini sasa ambao wanakosa maswali wale?
Jamani, angalia hii kitu. Hatari.
Kuna watu wanahisi kwamba tunaigiza. Wewe unawaambia nini?
Mzigo huu hapa, mzigo huu hapa, unatisha mpya. Au sio?
Bana, sisi tukushukuru sana. Kuelekea mchezo wa leo ni Yanga dhidi ya Tanzania Prison. Unauona utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwa kweli Simba na Yanga leo wana moto, watapata moto. Wanajeshi hapo wamefuliwa vizuri, polisi wetu wako vizuri, watalamba fimbo, watakula mbalata, watakimbizwa, watakula vichwa, watakula mateke kama wanazubaa. Mimi nakwambia hivi, sisi jeshi letu la polisi hapa liko freshi, watashinda. Kwa kuchukua point 3 kwao. Ndio.
Kwa nini unajihakikisha tukiangalia quality ya kikosi cha Yanga na quality ya Prison, kikosi kipi ambacho kina quality bora?
Quality Yanga sasa hivi imepungua, moral imeshuka. Kocha naona alikuwa anatembelea nani? Alikuwa anatembelea upepo wa Nabi, sasa hivi umekata. Mambo kwa magumu. Sabu ovyo ovyo, anapoteana. Na maana hajiamini. Kwa hiyo dogo nani kocha wa Yanga sasa hivi benchi ya ufundi ali la moto. Prison. Tumewaambia wajiamini, hawa watu wameona kwa Kagera Sugar, wameona kwa hii nini Mashujaa. Timu imeshuka. Timu haina nguvu. Timu sio ile ambayo yenye moto. Imelegea. Wapeleke moto, tumwambia wapeleke moto. Leo tutatoka na ushindi.
Umetoka sare na Azam na sasa unaendelea kushika nafasi ngapi?
Ligi bado. Ligi bado, mpira bado. Na timu ya Simba sasa hivi inapiga mpira.
Mbio za ubingwa unaziona Simba inaenda kuchukua?
Tunachukua. Sisi wenyewe hapa tunasema ikoko ngalia kola. Hey! Mambo yamekata moto. Watu kila kitu wanahalisha huko. Simba imerudi kwenye makali yake. Watu wasizubae kusema eti atachukua si Simba si atafanya nini? Simba imerudi kwenye makali yake. Benchika tumemwamini na kweli timu inaleta furaha. Imecheza na Azam juzi, yale makosa ya kawaida tu, lakini timu imeonesha uhai. Ndio maana kipindi cha mwisho dakika kama ya nyongeza wangezubaa Azam waliliwa. Saizi mnyama meno yameota. Hawa wanasema ipiga tano, shauri yao waende wakamguse. Analiwa. Mtu analiwa. Kwa hiyo sasa hivi nani Simba kwa kweli imerudi kwenye hali yake ya kawaida kama kawaida, timu inayotisha Tanzania. Uende nchi zote za jirani, uende uliye uliza. Simba natisha ndo namba 1 nchi hii. Ndio inaheshimisha soka. Hamna timu nyingine zaidi ya Simba. Hao wengine wanaiga tu.
Tunarudi sasa kwenye sherehe za Yanga za jana. Jana alipigwa mafataki hapa, yalikufikia?
Mimi nimesikia, lakini sasa nimesikia wewe unapiga mafataki saa 6 usiku watu wamelala bwana. Wewe vitu sherehe gani hizo bwana usiku bwana? Wewe umekuwa mshirikina. Mambo ya uchawi ya nini bwana, watu wanashituka wamelala. Tena wanapiga usiku wagonjwa wamelala, ametulia. Iki wanajua kuna majambazi nje, hatujazoea mambo kama hayo. Unaona bwana? Wapige mchana, sherehe watu wa macho unani. Watu wamelala, unafikia tu mafataki kama kuna
Wewe kama wewe ulivyosikia kishindo kile ulihisi nini?
Nikajua hawa walevi hawa sio kuna shida gani huko. Nasikia asubuhi sasa hizo ni Yanga. Ila jana nijua ndio kuna sherehe yao, wanazunguka pale nani wakafanya usafi Meta. Wamefanya jambo zuri. Hilo ndilo lilikuwa zuri. Lakini kufia hatua mifataki usiku watu wamelala, sisi hatujazoea kuzumbea usiku. Labda ingekuwa kama jira Dar es Salaam.
Waambie Kisafa sasa kwamba sisi haya mambo ya baruti baruti hatujazoea.
Watu mwemwe makoko gamukhoma nosikweko muleshe mpongo eyo. Eyo mbongo huo manyi muli neshi manyi lelo muli neshifa muli nani muli neshigererero ni bantu. Muli ne mbongo. Mufyato wesi ngamugoje bantu moyo bantu bane nani hata wasafu mbongo mleshi. Tamwene mutukundise tamwe tigonile. Muli balema. Yanga haga muli njele. Mufyato gasi makoko no siku umujo kutigona mapema. Sisi Wasafwa muache tu, yani hatujafurahia hili jambo kufyatulia madude usiku. Tunafikiri tumevamiwa, kumbe hatujavamiwa. Tunaanza kuomba jamani, kumekuwa na nini? Tumekuwa na nini? Shida imetoka wapi? Kumbe watu wanafyatua mafataki wanasema kuna sherehe. Timu yenyewe ni ndogo, wanafyatua mafataki, watu wanataka kuua watu. Wataarifuni kwanza watu kwamba tutafyatua madude haya usiku. Vijijini sasa wanapiga simu. Bwana kuna nini?
Mpaka vijijini imefika.
Kuna nini vijijini mjini huko? Kuna majambazi ni leo? Iki wanajua kuna majambazi nje, hatujazoea mambo kama hayo.
Unaona bwana, wapige mchana sherehe, watu wa macho unani, watu wamelala, unafikia tu vifataki kama
Waambie Kisafwa sasa kwamba sisi haya mambo ya baruti baruti hatujazoea.
Watu mwemwe makoko gamukhoma nosikwego muleshe mpongeyo ngo mufyato wesi ngamugoje bantu moye bantu bane nani hata Wasafwa imbongo mlesi tamwene mutugundise tamwe tigonile mulini muli balema Yanga haga mulini jele mufyato gasi makoko nosiku umujo kutigona mapema eh?